Napenda kutambua uwepo wenu ndugu waandishi wa habari na wadau wote mbalimbali tuliokutana kwenye hafla ya makabidhiano ya mshindi wetu wa Perfect 12 kwenye hii draw mpya ya tarehe 15 kama jinsi unavyoweza kumuona hapa. Lakini leo tutakuwa tofauti kidogo. Engo ambayo tunataka kuitazama ni kile ambacho tunataka kukifanya sasa hivi kwamba MBET tunaendeleza kutia nguvu katika soka la Tanzania. Kama tukikupa rekodi, tulianza kwa udhamini wa timu ambayo iko Premier, yani ligi kuu bara ambao ni KMC. Tulifanyia udhamini kwa miaka 5 kwa mkataba ambao unagharimu almost bilioni 1. Sawa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unafika mbali zaidi. Lakini kwa kuendeleza hiyo dhamira yetu, hivi leo pia tumeweza kufanya sponsorship kwa ligi inaitwa kama ni Vijana Cup ambayo iko Ruvuma, sawa, ambayo hiyo nayo tunaona kwamba kwa mfano kama mwaka jana ilifanikiwa kutoa wachezaji 10 ambao sasa hivi wapo kwenye ligi daraja la kwanza kwenye timu ya Majimaji, ambayo pia sisi tunachoomba sana Mungu kwamba tuweze kuona hao vijana 10 ambao wametoka katika Vijana Cup labda mwakani waweze kushiriki kwenye kombe la ligi kuu bara. Kwa hiyo hiyo ndio focus yetu zaidi kwa siku ya leo, kwamba tunaendeleza ile nguvu, kutia nguvu katika vilabu vyetu vya Tanzania ili kuhakikisha mpira unazidi kufika mbali zaidi na tutapata wachezaji ambao wanakuwa na ubora zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, jina langu naitwa Raymond Muhenga, ndio mratibu mkuu wa ligi kubwa au michuano ya Ruvuma Vijana Cup. Ruvuma Vijana Cup ni michuano ambayo inafanyika kila mwaka mkoani Ruvuma. Ilianza rasmi mwaka jana ambapo inashirikisha wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, lakini kilele huwa tunafanya pale Songea mjini, Songea manispaa. Kwa hiyo tukiongelea wilaya, tuna wilaya 6 kwenye mkoa wa Ruvuma, zote zinashiriki. Kwa sasa imeshaanza hiyo ligi na inaendelea, iko hatua ya mtoano ambapo tulikuwa na vituo viwili kwa maana ya kituo cha Mbinga lakini na Songea manispaa. Kwa hiyo hatua itakayofuata baada ya mtoano huwa tunakuwa na hatua ya 16 bora, then hatua ya 16 bora mpaka kuelekea kwenye robo final na final. Michuano hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuinua vipaji kwenye mkoa wa Ruvuma. Kama ambavyo tunafahamu, na nyinyi hata waandishi ni mashahidi, kati ya mikoa ambayo ina vipaji inaibua vipaji vingi kwa maana ya michezo lakini sanaa huwa ni mkoa wa Ruvuma. Na nadhani hata wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri sasa tunajua wanatokea mkoa wa Ruvuma, na nyinyi pia mashahidi kwenye hilo. Kwa hiyo tukasema lazima tuendeleze hili jambo, na kama mnavyofahamu kwenye mkoa wa Ruvuma kuna timu kubwa iko pale inaitwa timu ya Majimaji, lakini kuna timu zingine ambazo zipo ligi daraja ya kwanza. Majimaji ambao wameshawahi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara nadhani mwaka 99, lakini pia kwa sasa iko ligi daraja la kwanza. Michuano hii kwa mwaka jana tulivyoanzisha ndio ilikuwa sehemu kubwa ambapo vipaji vingi vilionwa, na sasa hata hizo timu zetu kubwa kwa maana ya Majimaji, lakini timu nyingine kubwa ambayo pia nayo iko ligi daraja ya kwanza pale iliweza kupata wachezaji kutoka kwenye timu hiyo, na wachezaji zaidi ya 10 waliweza kusajiliwa. Lakini pia kikubwa mwaka huu, kabla hatukuanza tournament hizi, tuliweza kuwasiliana na timu kama Dar es Salaam Young Africans, lakini tuliwasiliana na KMC na vilabu vingine vya ligi kuu, navyo pia vitakuwa pale tunapoanza hatua 16 bora kuweza kuangalia kuscout wachezaji ambao wanaweza kuja kucheza ligi kuu. Kwa hiyo kama mnavyoona, maana ni michuano muhimu sana, lakini kwenye malengo yetu tunatamani mbeleni ije kuwa ni michuano ya kikanda nzima, kwa maana kanda ya kusini, isiwe tu sasa Ruvuma, lakini ije kuwa Njombe, Lindi, Mtwara, lakini Iringa na Mbeya na Songwe. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ya pekee kampuni kubwa ya michezo ya kubashiri ya MBET. Wao baada ya kuona dhamira yetu kubwa na dhamira njema, na kwa sababu wao huwa wana support sana this local tournament, kwa maana ya michuano au vipaji, kuibua vipaji ambavyo viko chini hapa nchini Tanzania, kama ambavyo nadhani wamesema hapa msemaji wao, wameshakuwa wadhamini wa timu ya KMC ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa wakaona pia waweke nguvu kutusupport sisi kama michuano ya Ruvuma Vijana Cup, ambapo wameweza kutudhamini. Kwa kweli tunawashukuru sana, na wameweza kuthamini vifaa mbalimbali vya michezo, lakini kwa hali na mali, kwa maana ya kufanya support hawa vijana waweze kuweza kuonekana. Kwa hiyo kiukweli kabisa kwa namna ya pekee sisi kama mkoa wa Ruvuma au vijana wa mkoa wa Ruvuma tunawashukuru sana kampuni hii kubwa kabisa ya michezo ya kubashiri ya MBET Kwa moyo wao ambao wamekuwa nao wa kuhakikisha wanaendelea kusupport vipaji vya vijana wa Kitanzania. Nadhani hii ni indicator, na sisi watu wengi kama vijana wa Tanzania tunajifunza kwamba hawa MBET wao pia sio tu hapo kwa mazingira ya kibiashara, lakini moja kwa moja wako pia kuona namna bora wanaunga mkono, lakini wanatusupport vijana wa Kitanzania kwenye upande wa michezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.